Watu ambao kinga yao ya mwili iko chini kidogo kama watoto wadogo, wanawake wajawazito na wengine ambao wana maradhi ya muda mrefu wataathiriwa zaidi na chikungunya.
Zaidi ya watu 500 wameripotiwa kuwa na homa ya chikungunya katika mji wa Mandera, kaunti ya Mandera. Hata hivyo, serikali bado haijabaini idadi ya watu ambao wameambukizwa homa hiyo ya chikungunya katika kaunti hiyo.
Currently, we have sent 5 entomologists to study, do a lot of sampling across the whole county, including Wajir and Garissa. And then they'll advise us on what exactly we need to do. Already the vector control has started, larviciding and killing the adult.
Homa ya chikungunya ilizuka eneo hili mnamo Aprili mwaka huu, ila ilichukua muda kabla ya madaktari kuugundua.
Unaletwa na virusi vya chikungunya. Virusi hivi vilijulikana mara ya kwanza sehemu inaitwa Chikungunya ambayo iko Tanzania mwaka wa 1961. Na ndio kulikuwa na mkurupuko wa ugonjwa huu wa chikungunya kwa mara ya kwanza, na ndio maana virusi hivi vikapewa hivi jina.
Sababu kuu ya maradhi ya chikungunya kutogunduliwa kwa haraka ni kwa sababu chikungunya huwa na dalili sawa na zile za malaria.
Virusi hivi huwa vinaambukizwa kwa mbu ambaye anaitwa Aedes mosquito. So mbu ambaye huwa anaambukiza malaria ni mbu tofauti ambaye huambukiza magonjwa kama chikungunya, homa ya dengi na homa ya njano au yellow fever.
Chikungunya hupatikana hasa kwenye maeneo ambayo ni kame na huwa na joto jingi. Maradhi ya chikungunya huzuka hasa baada ya msimu wa mvua. Baada ya kuumwa na mbu, mtu anaweza kuambukizwa baada ya siku 3 hadi 10.
Dalili za mwanzo huwa sana sana homa au fever ya nyuzi joto za juu zaidi kama nyuzi joto kama 39 40. Mara nyingi wagonjwa wengi huwa wanatapika, wengi huwa wanaumwa na viungo, kuwa walegevu, na usipowahi kupata tiba ya haraka au kwenda kwa hospitali haraka, mara nyingi unakuta kwamba unaishiwa na nguvu na kuna wakati pia vifo hutokea kwa sababu ya kuambukizwa na homa ya chikungunya.
Chikungunya haina tiba wala chanjo. Njia ya matibabu pekee ni kinga ya mwili pamoja na kutibu dalili. Watoto na kina mama wajawazito hupona polepole kwa kuwa kinga yao mara nyingi huwa chini.
Wakati ukienda hospitalini utakuta unaongezwa maji, unapatiwa dawa za kuzuia kutapika, unapatiwa dawa za kupunguza joto, na matibabu haya yakianza kwa dharura, matokeo ya chikungunya yanakuwa mazuri zaidi, kwa sababu vifo haitokani hasa na virusi vyenyewe, bali kutozingatia kutibiwa kwa haraka kwa hizi dalili.
Hata hivyo, kuna njia tofauti kujikinga dhidi ya kuumwa na mbu ambao wanasambaza virusi hivyo vya chikungunya. Njia moja ni kuvaa nguo ambazo zinafunika kila sehemu ya mwili.
Kwa hivyo ukienda kwenye sehemu hizi unafaa kuvaa nguo ndefu ili kuzuia kuumwa kwenye miguu na mikono, kwa sababu mbu hawa pia huwa wanapendelea kuuma sehemu hizi za miguu na mikono, wala sio sehemu za uso. Kwa hivyo ukivaa nguo vizuri, umejifunika, inasaidia.
Kwa sasa, tiba na chanjo ya maradhi ya chikungunya, homa ya dengue na homa ya manjano, yaani yellow fever, hazijapatikana, ila wataalam na wanasayansi wanazidi kufanya utafiti kuvumbua dawa hizo. Kulingana na madaktari, ni muhimu kuhakikisha kuwa unajikinga dhidi ya maradhi ya chikungunya, hasa kwa wale ambao sio wakazi wa maeneo ambayo yameathirika. Wanashauriwa kuhakikisha kuwa hawasafiri maeneo hayo bila sababu kuu. Doreen Katwai, QTV, makala ya Siha Njema.